Hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukrani.
Haya, mambo vipi?
Hizi hata salamu. Mie hata sitaki salamu leo. Nataka tu niseme kitu yenye iko kwa roho yangu kwa hii timu ya Manchester.
Okay, mchezo wamecheza leo, hebu tuambie hicho kitu ambacho unataka kusema kwenye timu yako ya Manchester United.
Okay, tumeona game, tumecheza vizuri. Mi kitu yenye naweza sema, hii Manchester ni yetu, si yenyu. Unaona? Na sisi ndio tunaumia, na sisi unaona, acha nikwambie kitu, hii team ni kubwa. Ukiona team imefika hii wakati ya kustruggle, inamaanisha akimaliza hiyo struggle zote, inamaanisha mazuri inakuja. Lakini hiyo mazuri itakuja kwa sababu moja, kama Amorim atakuwa stubborn. Kitu ya kwanza, huwezi kuwa principal mwenye uko na kiburi. Unaona? Sometime unaweza laumu mwalimu, sometime unaweza laumu player. Sasa kwa Manchester sijui nitalaumu nani. Juu ma players wanasema kama captain mwenyewe alisema change formation, inamaanisha dressing room ya Manchester si poa. Na kama dressing room ni mbaya, huwezi expect nini matokeo kwa uwanja. Juu Amorim ako na marafiki tatu. Players watatu hapo Manchester. Hao ndio marafiki yao. Kitu ya kwanza, sijui Cunha anacheza wapi. Sijui Bruno na Cunha wamechanganyikiwa. Kitu ya kwanza. Ya pili, mimi nitaenda Supreme Court to appeal watu wa Saudi, sana sana hizi timu za kutoka Saudi Arabia. Hao ndio wameharibu akili ya Bruno na pesa. Wewe utacheza ukisikia 1 billion. Hata kama ni wewe. Yaani akili ya Bruno ako kwa uwanja lakini bado 1 billion inasumbua akili. Niende ama nisiende? Sasa Bruno hajaleta ile roho yake ya kubeba timu. Yes, tumempenda. Amepata penalty, ame lose. Amepotea penalty yake ya pili in 6 major games. That can show us something is cooking. It's like Manchester is over. But we will not allow this our team. We will not allow Liverpool to lift this trophy 20, 21 times. Eri tulete hata Sunderland ichukue. Kama lazima Liverpool wakuwe hapo mbele, eri tulete Sunderland. Mimi sijafurahia. Kitu ya tatu, mimi nitasema hivi. Hata kama ni wewe, bedroom ya mtu unaweza piga mtu. Uingie mtu akuje kwako kwa kitanda yako atandike bibi yako kama unini. Si lazima ukuwe na heshima. Ukienda ukiwa mgeni unakuwa na heshima zako. Sasa sisi kama Manchester tumekuwa na heshima kwa sababu kijana Amad Diallo ako na matanga, brother yake amekufa. Hatuwezi funga watu kama moja wetu iko na huzuni. Tutafunga mtu aje? Wacha kwanza Amad amalize mazishi ndio tuanze. Then tunaomba tukianza tena hao watu walete Chelsea next.
Okay, licha kuwa Amorim amekuwa very stubborn ku change the formation, but anaweza sikia labda kilio ya fans. Unaweza taka apange aje team ndio aweze kuanza kushinda Manchester irudi mahali pake?
Okay, Amorim kitu yenye asikie maoni hata ma legend wakisema. Sometime back akina Ruud van Nistelrooy, akina Roy Keane, akina Wayne Rooney, akina Luis Nani za Portuguese alisema Amorim please kuwa na players karibu. Ebu sikiza viongozi, sikiza player. Si ati we ndio final. Kama imekataa, huwezi sema hii player yenye tunacheza, hii mchezo yenye tunacheza hapa England formation ya sijui 3-4-3. I make sense. Mimi sielewi Bruno atacheza wapi. Tangu lini Bruno acheze role ya holding midfielder? Bruno is a playmaker. Anaangalia striker amefika wapi.
Striker akilose, yeye ashafunga. Hiyo ndio kazi ya Bruno. Sasa hii formation ya Amorim, unaona Matheus Cunha, Bruno Fernandes wamechanganyikiwa wote. Another thing, Ugarte wamechanganyikiwa. Ni kama leo watu wa Manchester walikunywa pombe before wakuje hapa kwa hii mechi. Juu ukiona De Ligt anaanguka ovyo ovyo. Ukiona kina Ugarte hakuna kitu yenye nasema anafanya kwa uwanja. Sasa mimi nimeboeka, sijui niboeke na players, sijui niboeka na coach. Sijui ni nini mbaya. What is going on in Manchester? Or let Manchester United appoint me to be their coach and I will lift this trophy.
Okay. Is it time ya kusema Mourinho nini, sorry, Amorim aende ama na iwapo ataenda, wale players ni kama kwamba amenunua madefenders wengi. Kuna some players madefenders watakosa nini? Watakosa kazi. Unaamini kwamba Amorim aende?
Kwa maoni yangu mimi, Amorim kama hatabadilisha mtindo yake ya mchezo, itabidi tu hata step aside. Si lazima mtu akwambie ati toka, step aside, kubali kazi imekushinda. Juu sometime unaweza, yani Amorim ame keep on kubadilisha player, ujui huyu atacheza wapi, ujui huyu atacheza wapi. Hapa England tunakuanga na first team, alafu tuko na super sub. Super sub ni mwenye huyo mzuri akifanya makosa unaleta mwingine. Hiyo hatuna Manchester. Amorim hana first team. Next time utaona Yoro anacheza vizuri, next game hakuna. Kitu ingine yenye sasa huyu jamaa ananibo nayo, Rooney alisema huyu kipa wenu Lammens tangu aingie Manchester training zake hajaifungwa hata bao moja, hata penalty hajaifungwa. Tulinunua kipa mzuri, tunaleta muhindi sijui Oria kwa post. Hebu ona kitu yenye Matthews Johnson amepiga mbali sana. Mimi nilisema huyu si kipa, juu ni kama anaenda tu na upepo, na Amorim ameweka akili yake, huyu ndio first keeper. Hatutaki kitu kama hiyo. Kama Amorim hataanza na huyu kijana, eri Amorim aende, Manchester ni kubwa kuliko yeye. Yeah.